Na mtazamaji, tuelekee pwani ambako tishio la kuzuka kwa maradhi yanayoambatana na uchafu linawakumba wenyeji wa maeneo ya Magharini, kaunti ya Kilifi, kuliko na mashirika ya kuvuna chumvi. Hii ni kwa sababu mashirika mengi eneo hilo yamepatikana kuendesha shughuli zake bila kuwa na vyoo vya kuwezesha wafanyikazi kwenda haja. Wenyeji walitoa malalamishi hayo kwenye kikao kilichokuwa kimeandaliwa na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu ili kuhamasisha wenyeji hao.
Chumvi pia kuna utaratibu huwa inapitia wakati inatolewa kule kwa shamba mpaka ije kuwa chumvi ya kutumika, na ikitolewa pale huwa inaenda kuoshwa, na ikioshwa pia imepitia ile mitambo ambayo inafanya screening ndio iweze kufikia kiwango kile ambacho inakuwa refined kuwa chumvi ya kutumika, na kuna standards ambazo zinatumiwa. Sasa kama kungekuwa na tatizo lolote za labda usafi wa chumvi hapo, watu wa KEBS wangekuwa hapo, nafikiri wao ndio wanaweza jibu hiyo zaidi.
Kwa hivyo sisi ambao tunavuna chumvi tuna changamoto kubwa sana. Endapo hasa mtu anaposhikwa na haja ya choo, mara nyingine inakuwa shida kufata choo, kwa sababu mtu anaacha ile, hawezi acha ile kazi yake kufata choo ambayo iko mbali ya kilomita 1. Kwa hivyo huwa mara nyingi watu wanatumia sehemu zile ambazo ziko karibu na ile chumvi, ambayo ni hatari sana kwa afya ya binadamu.
In terms of human rights, you will see that we audited four, not all the salt companies, because there is one that is under receivership. So for the ones that we audited, we were able to pick up on the milestones they have made from 2006 to now. So the situation in 2006 wasn't very good, but there is some marked improvement. But that doesn't mean that there isn't room for improvement. There's always room for improvement.
Viongozi wa jamii ya